Limeanzia mbali kidogo, na katika historia yao ambayo wameisoma wametaja kitongoji cha Soweto, lakini kabla ya mwaka 1976 tarehe 16 mwezi wa 6 ambapo mauaji haya yalifanyika, ilianza mwaka 1930 ambapo nchi ya Afrika Kusini katika mji wa Johannesburg ambao walikuwa wanaishi wazungu ama wale makaburu walianza kuleta ubaguzi, na kwa kuwa walikuwa hawataki kuchangamana na mtu yeyote, walitaka waishi wao kama wao, na waliwaona Waafrika sio kitu katika ile nchi ya Afrika Kusini ama mji wa Johannesburg. Mwaka 1930 waliamua waanzishe kitongoji kidogo ambacho kinaitwa Soweto ili wawapeleke wakaishi watu wa Afrika, waondoke katika nchi, katika jiji la Johannesburg na wala wasichangamane na wazungu. Na tunapokuwa tunazungumzia Soweto, ni kifupi cha South West Town, ni mji mdogo ambao ulianzishwa kusini magharibi mwa jiji la Johannesburg, ambapo walipelekwa watu weusi ili wakaishi wakae mbali na wazungu. Kwa hiyo miaka hiyo ilifanyika kitu cha namna hiyo, na ndio ilianza chimbuko hasa kati ya wazungu na watu wa Kiafrika, kwa maana ya kwamba watu weusi. Waafrika wengi walienda kuishi katika mji wa Soweto, akiwemo pamoja na aliyekuwa rais wa kwanza wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Na harakati za kuanza kudai haki za watu weusi zilianzia miaka hiyo, na ilipofika mwaka 1948 serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na makaburu, kwa maana ya kwamba watu weupe, walianzisha kitu ambacho kinaitwa apartheid policy, sera ya kiubaguzi. Na katika sera ya kiubaguzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, iliwekwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ama tabaka la juu walikuwa wanaishi wamewekwa watu weupe, kwa maana ya kwamba wazungu. Tabaka la kati waliwekwa watu ambao ni Waarabu, na tabaka la tatu ambao tabaka la chini kabisa waliwekwa watu weusi, kwa maana ya kwamba Waafrika. Na mahali patakatifu ambapo walikuwa wanakaa wazungu, tabaka la juu, hawakupaswa kabisa kukanyaga wala kusogelea watu weusi ambao ni tabaka la tatu. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1948 ile sera ya ubaguzi ilianza kuleta chimbuko la watu wa Afrika Kusini kuanza kudai haki zao, ikiwemo watu wazima, ikiwemo watoto, waanze kupata haki zao kama ambavyo wanapata wazungu, haki ya kuishi, haki ya kupata elimu, haki ya kulindwa, haki ya kusikilizwa, haki ya kuendelezwa na haki zingine zote. Lakini aliyekuwa anaongoza hizo harakati za kudai hizi haki zote alikuwepo mtu aliyekuwa anaitwa Nelson Mandela. Lakini makaburu walipoona kwamba anawasumbua na waliona kwamba kuna harakati za kuchukua haki zao watu weusi, mwaka 1962 Nelson Mandela alikamatwa na makaburu akaenda kufungwa katika gereza ambalo liko katika visiwa vya Robben. Na Nelson Mandela, kwa wale ambao wamesoma historia, alifungwa miaka 27. Miaka 27 ni miaka mingi. Maana yake ni sawa na mtoto mdogo anazaliwa, anaanza kutembea, anakuwa, anasoma, anamaliza msingi, sekondari, form 6, anamaliza na chuo kikuu na anaajiriwa. Alifungwa miaka 27 kuanzia mwaka 1962 mpaka mwaka 1989. Lakini kwa kuwa watu wa Afrika Kusini walikuwa wanataka haki zao pamoja na watoto wa Afrika Kusini, ingawa Nelson Mandela alifungwa, hawakukata tamaa ya kudai haki zao wale watoto wa Afrika Kusini. Waliendelea kuandamana, waliendelea kuimba nyimbo nyingi, na wengine waliimba nyimbo wakiwa wanaelekea mpaka gerezani alipokuwa wamefungwa, wakisema kwamba Mandela, tunampenda Mandela, Mandela ndio kiongozi wetu na bado tunamtegemea. Lakini harakati za maandamano ziliendelea, na ilipofika mwaka 1974 ulileta mfumo mwingine tena katika upande wa elimu, na ndipo chimbuko la maandamano ya watoto yalianzia katika hiyo miaka. Mwanzoni watoto wa Afrika Kusini walikuwa wanapewa elimu kwa lugha ya Kizungu ambayo walikuta, lakini pia walikuwa wanapewa elimu kwa lugha zao ambazo walikuwa wanazitumia. Lakini makaburu wale wazungu walipoona kuna harakati za watu kufunguka macho, kupata uelewa na kwamba ipo siku wanaweza kupindua serikali yao, wakabadilisha mfumo wa elimu. Mwanzoni walikuwa wanapewa elimu kwa Kiingereza, wakabadilisha lugha ya kutoa elimu iwe lugha ya Kiafrikana. Elimu ya Kiafrikana ikawa ni mfumo ama mtaala mpya ambapo walimu waliokuwa wanatoa zile elimu wakawa hawaelewi namna ya kufundisha. Watoto waliokuwa wanafundisha Afrika Kusini wakawa hawaelewi chochote. Baadaye sasa mwaka 1976 tarehe 16 mwezi wa 6, wanafunzi mbalimbali katika mji wa Soweto walikusanyika shule moja inaitwa Orlando katika viwanja vya Orlando rasmi kwa kuanza maandamano. Na tarehe 16 hiyo hiyo makaburu waliposikia watoto wanaandamana, walitoka na risasi, walitoka na mitungi ya bunduki, walitoka na mabomu, walitoka na mbwa kwenda kutawanya yale maandamano ya watoto ambao walikuwa hawana hatia yoyote wakati wanadai haki yao ya kupata elimu. Maaskari walipofika wakawaambia kwamba tunawapeni dakika 5 muwe mmeshatawanyika. Na kwa kuwa kulikuwa na watoto maelfu na maelfu, hawakuweza kutawanyika kwa haraka, na kwa kuwa walikuwa wanataka amani na walikuwa wanataka haki yao na maandamano yao yalikuwa ni amani, hawakuona sababu yoyote ya kutawanyika kabla hawajapata majawabu. Kabla ya dakika 5 wale maaskari wakaanza kupiga mabomu kuwapiga wale watoto ambao walikuwa hawana hatia. Na tarehe 16 hiyo mwezi wa 6 mwaka 1976 tunaambiwa kwamba watoto wengi waliuawa, mamia ya watoto waliuawa, mamia ya watoto walijeruhiwa. Na kuanzia mwaka huo watoto hawakukata tamaa kudai haki yao, waliendelea kuandamana, waliendelea kulilia serikali ya makaburu, waliendelea kuwasihi ili wapate haki yao ya kusoma, wapate haki yao ya kushirikishwa, ya kuendelezwa na kufundishwa ili waweze kuelewa kile ambacho wanafundishwa. Lakini haikuishia hapo. Wakati huo maandamano yanafanyika 1976, Mandela alikuwa yuko gereza. Lakini ilipofika mwaka 1979 Mandela aliachiwa huru. Alipoachiwa huru hakukata tamaa wala hakuishia hapo. Alitoka akaendelea kuandamana na wale watoto ambao walikuwa wanaandamana, na wananchi wote wa Afrika Kusini waliendeleza maandamano, na ikapita mwaka mmoja tu nchi ya Afrika Kusini mwaka 1990 ikapata uhuru chini ya Nelson Mandela, na ndio maana 1994 Nelson Mandela akabidhiwa urais mpaka 1999. Niseme ni lini labda maadhimisho haya yalianza? Baada ya mauaji hayo 1976, nchini barani Afrika kulikuwa na kitu kinaitwa OAU, the Organization of African Unity. Nchi zote ambazo zilikuwa zimepata uhuru zilikuwa zinaungana kwa pamoja ili kuendelea kupigania nchi zingine kupata uhuru. Na zilipoisaidia Afrika Kusini kupata uhuru wake, ziliona ni muda mwafaka wa kuungana na nchi ya Afrika Kusini kuendelea kufanya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kama kumbukizi ya mauaji ya kinyama yaliyofanyika mwaka 1976 tarehe 16 mwezi wa 6. Kwa hiyo tunaambiwa 1990 Nchi wanachama zipatazo 51 zilikaa makao makuu Addis Ababa, Ethiopia, kujadili juu ya mtoto wa Afrika. Ziliporidhia na kupitisha rasmi tarehe 16 mwezi wa 6 1991 ndipo maadhimisho ya kwanza barani Afrika yalianza kufanyika, na katika mataifa mengine yote ikiwemo Tanzania tukaanza kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kama kumbukizi ya mauaji yaliyofanyika Afrika Kusini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi hiyo ndio historia, lakini baada ya miaka hiyo yote, na sisi kama Tanzania na sisi kama mkoa wa Singida, kama halmashauri ya Itigi, tunaendelea kuungana na mataifa mengine yote, jumuiya mbalimbali, mashirika mbalimbali kuadhimisha maadhimisho haya kama sehemu ya kujadili changamoto na fursa mbalimbali ambazo zitakuwa zipate mtoto. Ndio maana leo hii kupitia kauli mbiu ambayo inasema elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, izingatie maadili na stadi za kazi. Ndio maana tumekaa leo hii pamoja na wewe kama mgeni rasmi na viongozi wengine, ili tuwajengee maarifa pamoja watoto hawa, tuwajengee maadili mema watoto hawa, tuwape njia sahihi kwa ajili ya stadi za maisha, ili siku moja na wenyewe waweze kufanikiwa kama sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania tunaendelea kuadhimisha hii kwa sababu katika sera ya mwaka 2008 inayozungumzia watoto inasisitiza sana watoto tuwalinde, inahimiza sana watoto